Naitwa Johaness Johh, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba njia 6 za kushindwa vizuri ili ufanikiwe mapema. Kwenye maisha yako kuna wakati unahitaji ushinde vitu fulani ili ujifunze, ili uje kushinda mapema na haraka sana, badala ya kuja ujikute kwamba upo kwenye process ya kufanikiwa, basi ndo tatizo lije lijitokeze. Ndio maana huwa inashauriwa kwamba kumbe ni vizuri ushindwe mwanzoni, ni vizuri upate hasara mwanzoni, ni vizuri upitie magumu, upitie vitu ambavyo vimekuvunja, vimekukatisha tamaa, vimeharibu maisha yako mwanzoni kuliko katikati au mwishoni. Kumbuka, mwanzo wa kushindwa ndo tiketi ya kushinda. Inawezekana leo unalia kwa sababu umepata hasara kubwa kwenye biashara yako, umepata hasara sana ulipoanzisha biashara, umepata changamoto kubwa kwenye mahusiano yako yaliyoanza, au umepata tatizo kubwa sana kwenye mipango yako ya kiuchumi, huduma na nini. Lakini ni mwanzoni, bora limetokea lisingekuja kutokea baadaye mwishoni. Nina maana gani? Kumbuka, kihalisia hakuna mtu anayependa kushindwa, ni sawa, lakini japo kushindwa ni mwalimu mzuri, hususan unaposhindwa mwanzoni. Kumbuka, unapata experience, unapata uzoefu, unapata exposure kwenye tatizo, unajua tatizo fulani likitokea hivi basi naweza. Kwa hiyo unaweza kutumia experience ya tatizo moja kusolve matatizo mengi ambayo yangeweza kutokea baadaye. Lakini pia unapata lesson, somo kwamba yes, next time something like that won't happen to my life, kwamba muda unaokuja basi sitoruhusu jambo hili litokee kwenye maisha yangu. Sasa leo nataka nikufundishe njia 6 za kushindwa vizuri ili ufanikiwe mapema na haraka sana. Kitu cha kwanza ni kuwasaidia watu wengi wasishindwe kama wewe ulivyoshindwa. Watu wengi hapa duniani wanapopitia changamoto, wanapopitia hasara, wanapopitia matatizo, wako tayari wawaache wenzao wakitumbukia. Lakini nataka nikwambie kwamba ukiwa ni msaada kwa watu wengine, unawaelekeza watu wasijirudie, wasirudie ile tatizo waliopitia, basi unakuwa ni njia njema na hakika milango yako ya mafanikio itafunguka na utapata baraka na utafanikiwa kama kawaida, na usiku na mchana utapata utajiri haraka sana. Lakini kitu cha pili ni kuwaunga mkono. Inawezekana kuna watu wanapitia changamoto, lakini wewe umekuwa ni mtu ambaye unaji-isolate, hutaki kushiriki kwa namna yote, hutaki kuonyesha msaada. Ni sawa umefeli, ni sawa umepitia changamoto, lakini kisiwe ni kizuizi cha kushindwa kusaidia watu wengine. Na kwenye msaada unaweza uwasaidie watu kimawazo, unaweza uwasaidie watu au waunge watu kifedha au kinguvu, lakini unaweza waunge mkono watu kihisia. Kwa hiyo inatakiwa uangalie, je, ni nini ambacho unaweza ukitumie waunge watu mkono ambao wanapitia hali ngumu, hata kama wewe umepitia changamoto kubwa kwenye maisha yako. Lakini cha tatu cha kufanya cha kuhakikisha ni kubali kuwa umeshindwa. Watu wengi hapa duniani hawakubali kuwa wameshindwa, ndio maana kila siku wanapata hasara kwenye maisha yao. Kuna vitu fulani fulani vinavyotokea visiende sawa, sio kila kitu ng'ang'anie. Kuna vitu vya kujifunza na kuviacha na kuendelea na mambo mengine na kufanya jambo lingine. Kwa sasa watu wengi huwa hawataki kukubali kwamba wameshindwa, huwa hawataki. Unakuta anang'ang'ania kile kitu kinampa hasara, lakini anaking'ang'ania kwa sababu oh, mtu atanionaje hivi, nimeshindwa biashara fulani au nimeshindwa huduma fulani. Haimpi matokeo na haina mwelekeo wote wa kuja kufanikiwa, lakini hataki kupoteza ile self image. Lakini kumbuka pale anayeteseka ni wewe ambaye umeshikilia kitu ambacho kinazidi kuumiza maisha yako. Ndio maana muda mwingine nakushauri kwamba lazima ifikie hatua uwe na tough love, yaani ujipende kikatili. Ina maana gani? Kwamba lazima muda mwingine ukubali kuonekana hata mtu ambaye hauna chochote, umepoteza, kuliko kuendelea kuumia kwenye hamna. Lakini cha nne ambacho lazima ukizingatie ili ushindwe mapema kabla ya kuja kushindwa baadaye na kushindwa kufanikiwa mapema ni kuwa jasiri na mwazi. Lazima ifikie hatua kwamba sasa Uwe tayari kuwa jasiri. Ni kweli umepitia maumivu, lakini maumivu yale lazima yakufanye uwe jasiri na uwe mwazi kwenye maisha yako. Uweke wazi kwamba mimi nataka niwe nani, nifanye nini, niwe mtu gani, wakati gani, je, niweke jitihada gani, hata kama nilifeli, lakini bado naweza kufanikiwa, naweza kufika mbali, naweza kutengeneza historia ya kudumu hapa duniani. Lakini cha tano cha kuzingatia ni kuwa makini na mitego. Kumbuka, kwa kila hatua ya maisha yako kuna mitego mingi, kuna inayoonekana na isiyoonekana. Inawezekana unapambana ufanikiwe, unapambana usipate hasara kwenye maisha, lakini kumbe kuna mitego ya wezi wavamie biashara yako waibe. Kuna watu fulani fulani wafanye mambo pesa yako iwe inapotea kwa njia ya ajabu, au muda mwingine hasara kubwa itokee kwenye maisha yako. Ndio maana nakushauri kwamba lazima uwe tayari kuwa na akili ya pili, akili au jicho la pili la kuweza kuona kila kinachoendelea kabla hakijatokea, ili uzidi kuwa salama kwenye maisha yako. Ndio maana hapa unashauriwa ni kama ni biashara, basi weka akiba ili pesa, basi biashara nipata changamoto hivi, at least niwe na akiba. Au kata bima kwamba biashara yangu in case ikiungua, basi nipate malipo kutoka kwenye bima hiyo husika. Kwa ndio maana muda mwingine lazima uwe na akili ya kufanya mchakato wa kujilinda kabla ya tukio baya kutokea kwenye maisha yako, hata kama hauliombei. Lakini cha sita na cha mwisho cha kushindwa vizuri ili ufanikiwe mapema ni anza kuwa thabiti. Ina maana gani? Kwamba ukubali kushindwa mapema na haraka sana ili usije ukachelewa kufanikiwa. Watu wengi hapa duniani hawataki kuthibitisha kwamba sasa hichi kitu hakitoleta matokeo na ukiacha na kumove. Ndio maana inabidi ifikie hatua kwenye maisha yako kwamba uwe tayari kusema sasa uamuzi wangu hiki kimeshashindwa na kiondoa mapema, naanzisha mchakato mwingine ambao utakuwa ni bora na utaboresha maisha yangu. Ukiwa na nguvu ya maamuzi, nguvu ya kuweza kufanya upembuzi yakinifu na wakina na kuamua kuchukua hatua, hata kama umefeli, basi utakuwa umetengeneza fursa ya kufanikiwa haraka na mapema sana kwenye maisha yako. Billionaire Success Academy, yeah, be a shining star. Thank you for watching.